Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mwanzo 49 tuanze na 22. Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi. Matawi yake yametanda ukutani. Wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia, wakamuudhi, lakini upinde wake ulikaa imara. Mikono yake ikapata nguvu kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israeli, naam kwa Mungu wa baba yako atakayekusaidia. Hakuna mwingine, ndugu zake ndo hao wamemuuza, lakini Mungu wake amemsaidia huko huko. Sasa kama mahusiano yako mabovu na huyo Mungu unaisha, yani tutaimba tu tuonane baadaye ama hata hatuonani. Si kama unasomaga Biblia, nataka uelewe, nataka ujue, na ukijua na kweli inakuweka huru. Kwa hiyo usiabudu nafasi yako, mwabudu aliyekuweka kwenye hiyo nafasi. Si kama unanielewa? Ndio tunafunga mwaka, ndio tunafunga mwaka. Na kama umekuwa ni mtu wa kuabudu nafasi yako, leo lazima utubu. Tunapomaliza mwaka lazima utubu uovu wako, utubu dhambi zako, utubu makosa yako uliyoyafanya. Naye ni mwenye rehema, atakurehemu, atakupa nafasi nyingine kwa sababu yeye ni Baba. Bwana Yesu asifiwe. Umefika hiyo Mwanzo? Tunaweza kusoma wote huku unapitia.
Yusufu ni mti mchanga.
Yusufu, wewe sasa unaweka jina lako hapo. Wote tumefika Mwanzo 49. Tumefika 22, si ndio? Tunaanzia pale. Na kila mmoja afike. Wangapi hawajafika?
Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, ni mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi.
Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa. Ni mti mchanga wenye kuzaa, alafu uko karibu na chemchemi.
Matawi yake yametanda ukutani.
Matawi yake yametanda ukutani.
Wapiga mishale walimtenda machungu,
Wapiga mishale, unajua mpiga mishale hapigagi kwa karibu, anapiga akiwa mbali. Wachawi wanarusha majini, wanarusha magonjwa, walimtenda machungu.
wakamtupia, wakamuudhi.
Unajua huwezi kushambuliwa kama hauna kitu. Yaani ukiona unashambuliwa ujue umebeba, yaani una kitu special. Wewe ni mtu mwenye mafanikio, ni mtu fulani unawauzi, yaani kuna watu wanateseka, yaani wameona nyota yako.
Lakini upinde wake ukakaa imara,
Lakini upinde wake ukakaa imara,
mikono yake ikapata nguvu
mikono yake ikapata nguvu
kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo.
kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo. Yakobo ni baba yake.
Kwa jina la mchungaji,
Kwa jina la mchungaji, yeye ambaye ni jiwe la Israeli, na
yeye ni jiwe la Israeli. Naam, kwa Mungu wa baba yako
kwa Mungu wa baba yako atakayekusaidia kwa mibaraka,
atakayekusaidia. Kwa mibaraka ya mbinguni juu,
kwa mibaraka ya mbinguni juu,
mibaraka ya vilindi vilivyo chini,
baraka ya vilindi vilivyo chini,
mibaraka ya maziwa
mibaraka ya maziwa.
na ya mimba,
Soma vizuri,
mibaraka ya maziwa
mibaraka ya maziwa.
na ya mimba.
Biblia zinatofautiana. Sasa sina wewe ubebe hata kama ni ya uongo. Sasa nataka uone ni nani anayesababisha hiyo mibaraka. Mungu wa baba yako ndiye atakaye kusaidia. Unaweza ukaketi tu hata hiyo hiyo ni pointi muhimu sana. Kwa mibaraka ya mbinguni, kwa mibaraka iwe ya chini, kwenye mapango, kwenye mawe, kwenye miamba, kwenye madini, mpaka hata na mimba basi.
Utumicha Mungu, nimebeba mimba. Wewe shukuru Mungu. Kuna wengine wanakufa na hizo mimba. Sema amina. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kuimarisha mibaraka ya baba yako. Mstari wa 26, si ndio? Imepita mibaraka ya milima ya kale, vitu vinavyotamanika. Imarisha mahusiano na Bwana. Na kama kuna mahali umevuruga mahusiano, leo ni siku ya toba. Leo ni siku ya matengenezo. Leo ni siku ya kutubu. Leo ni siku ya kutengeneza tunapofunga mwaka. Haleluya. Si tu kwa habari ya ibada na maombi, lakini kwa maisha ya siri. Maisha ya nini? Ya sirini. Tunataka tuone Mungu kwa uzito sana pale tutakapotembea naye vizuri. Nilisema leo nitafanya maombi na muda unakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilitaka ujue ni kitu gani kinachotufanya tusifike tulipotakiwa kufika au tunapotaka kufika. Namba moja ni kumtega kisogo mwenye kutufikisha hapo. Narudia tena hii statement. Ni kitu gani kinachotufanya tusifike tulipotakiwa kufika au tunapotamani kufika? Kwa mfano, mimi ninasoma, nataka nifike form 6, ndo target yangu. Nataka nifike form 4, ndo target yangu. Hata nisipopata, nipata hata leaving certificate basi nimalize la saba, ndo target yangu. Nifike hapo, nataka nifike hapo bwana. Niwe na degree, niwe na diploma basi, niwe na bachelor. Ninataka nifike hapo. Ni kitu gani kinachotufanya tusifike hapo tulipotakiwa kufika au tunapotaka kufika au tunapotamani kufika? Simple. Ni pale tunapomtega kisogo, tunapomgeuzia kisogo mwenye kutufikisha hapo. Hili ni jambo la muhimu sana. Ili ufike hapo unahitaji kuongozwa kufika hapo. Unatakiwa ufikishwe hapo. Kutoka sura ya 15 mstari wa 22 anasema Musa akawaongoza Israeli. Lazima ukubali kuongozwa ili ufike unapotakiwa kufika. Watu wengi wanashindwa kufika walipotakiwa kufika kwa sababu ya kutega, yani kumtega mgongo mwenye kuwafikisha hapo. Sasa hivi unaweza ukawa una juhudi ya kuja tukuombee, ila ukishaona unafanikiwa unatutega mgongo, sasa unaona unaweza ukaenda peke yako. Simple like that.